Alfajiri na mapema jua linapochomoza ndipo ndoto za vijana wengi wenye uchu wa kufikia malengo kutoka kwa ajili ya kutafuta. Leo nakutanisha na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Abdalla Msumari, ambaye ni maarufu zaidi kwa jina la Tanga Asili kutokana na biashara yake ya juice ambayo huuza kwa kuzungusha mtaani. Alihitimu degree ya Sociology katika Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, mwaka 2016. Mara baada ya kuhitimu chuo kikuu na kuja mtaani, hali ilikuwa tofauti na matarajio ya vijana wengi ya kupata ajira serikalini ama sekta binafsi. Baada ya kusota kwa miaka mingi kwa kutafuta ajira, ndipo alipoamua kujiajiri na biashara kutengeneza juice kwa takriban miaka 4 sasa, ambapo ndipo biashara ambayo inamuingizia kipato na kuendesha maisha yake. Hii ni historia ya Tanga Asili, mhitimu wa chuo kikuu aliamua kuacha vyeti pembeni na kuingia mtaani kuuza juice. Kutoka Tanga, mimi ni Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Mimi nilimaliza nimemaliza degree moja katika chuo cha Dodoma ama UDOM, degree ya Sociology and Anthropology. Na biashara nimeanza kuipenda tangu nikiwa chuoni, kwa sababu brand ya Tanga Asili awali ilikuwa ni brand ya t-shirt. Nilikuwa nikiziuza pale shuleni, walikuwa wakipenda, ambao sio watu wa Tanga wananunua, na ambao walikuwa na asili ya mkoa wa Tanga nao pia walikuwa wananunua, na mpaka nje ya chuo. Lakini baadaye nikamaliza chuo, nilipomaliza chuo nikaja mtaani. Nimefika mtaani, kilikuwa kipindi kigumu kidogo, kwa sababu ukitoka chuoni mindset yako inakuwa kwamba lazima uajiriwe. Lakini nimefika mtaani mwaka wa kwanza 16 unamalizia 17 unazunguka na vyeti, bahasha zinachanika, mambo hayaendi. 2018 nikaanzisha mradi huu wa kuuza juisi kwa jina la Tanga Asili. Brand ile ambayo nilikuwa nikitumia kwa t-shirt baadaye nikaibadili ikawa Tanga Asili Fresh Juice. Kwa hiyo nikaanza kuuza juisi katika hali ya udogo na hali ya ugumu sana, sababu ilikuwa very local. Lakini sikujali kwa sababu nilikuwa na target ambayo naelekea au kuna focus yangu ambayo nimeiweka ili kwa sehemu fulani nifikie. Wakati naanza nilianza na baiskeli. Nilitafuta dumu la juisi kwa sababu ukiishi na watu vizuri, hilo dumu pia nilifanya kupewa kama mtu anikabidhi, bwana chukua ile dumu anzia biashara yako, kwa sababu naona unafanya kitu kizuri. Nikatafuta dumu, nikaanzisha biashara, nikawa nazunguka mitaani. Nazunguka mtaani sababu nilikuwa naamka usiku mwingi sana, sababu naanza kutengeneza juisi saa 9 usiku ili saa 2 asubuhi nitoke nikazunguke mpaka saa 5 nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo imeenda ile na baiskeli, baada ya miezi kama 7 hivi nikawa nimebadili mfumo, sababu nilikuwa napata kiasi fulani cha pesa. Nikabadili mfumo, nikawa nimenunua pikipiki ambayo nikaanza kusupply juice kwa kutumia pikipiki, nimezunguka nayo ndo mpaka hivi leo brand imekuwa na pikipiki ipo na biashara inaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi ya biashara yangu. Mwanzoni ilikuwa ni changamoto kwa sababu hata familia yenyewe haikulikubali swala. Ilionekana kwamba sitaki kuajiriwa, ama sitaki kutafuta ajira, lakini ukweli anaujua yule ambaye ana tatizo fulani kwamba mimi nilizunguka sana kiasi kwamba kila ninapohangaika jambo haliwi, naenda huku nafanya interview, huitwi, unafanya interview, naitwa hivi, mambo hayafikii katika ile lengo ambalo umelipanga, unaona. Ndio maana mwisho wa siku nikaamua kuanzisha biashara yangu binafsi katika hali ya kujikwamua kimaisha, kwa sababu haimaanishi kwamba kusoma kufika degree lazima uajiriwe, la. Unaweza ukasoma kile ambacho umekisoma kikakusaidia katika maisha yako ya mtaani, kukifanyia katika mfumo wa practical. Sasa kwamba wewe umesoma sayansi jamii, sayansi jamii inadili na watu, watu ndio hao hao ambao ndio wateja wako. Kwa hiyo mwisho wa siku ile elimu ambayo umeipata ikusaidie katika maisha yako ya kawaida. Na changamoto ambayo nilikuwa napata ya kwanza kwamba jamii iliyokuwa imenizunguka haikuamini kama kweli mimi nafanya kile kitu. Kuna walionibeza, kuna walionicheka, na kuna watu ambao walinitia moyo na kunisupport kuanzia ununuzi mpaka mambo mengine. Kwa hiyo kuna watu waliosema mambo mengine kwamba bwana yule bwana amesoma, sio anauza juisi, yule atakuwa usalama wa taifa. Tuchunguze tu hapa mtaani. Ukifika sehemu labda na maskani unataka kuuzia juisi, watu wananyamaza wote, hawaongei chochote wala hawakununuzi juisi. Tunatuzuga tu wewe, sio na. Lakini nilikuwa na lengo.
Na nashukuru kwamba mwanzoni ilikuwa ngumu kueleweka katika familia mpaka, lakini mwisho wa siku wale wote ambao walikuwa hawaelewi wamekuwa ni supporters wangu katika hii biashara.
Sasa hivi hali ikoje kwenye biashara yako? Kipindi cha nyuma ulikuwa unapata tabu na changamoto, lakini sasa hivi tunaona biashara inaenda, na mafanikio yapi ambayo umeyapata kupitia hii biashara ya juisi ambayo unaifanya?
Nimshukuru Mungu kwamba nilivyoanza sipo hapa nilipo. Nimeimprove ya kutosha, mtaji wangu umeongezeka kuanzia mtaji watu mpaka mtaji pesa. Nimeongeza muunganiko au makutano ama wanaita connection na watu kwa wingi sana, kwa sababu unapomuuzia mtu kitu na akakipenda tayari kashakuwa mtu wako na kashakuwa mteja wako. Na nachoshukuru ni kwamba hii brand inakuwa na inakuzwa na watu, kwamba atakayekunywa juisi atamuelezea mwenzake, mwenzake atamuelezea mwenzake, mwenzake atamuelezea. Kwa hiyo inakuwa ndani ya Tanga na nje ya Tanga, kwa sababu nilipambana kwa kipindi, niliamua kufungua sehemu ya chipsi ili niweze kuweka juisi na chipsi, lakini kutokana na management kuwa haba, ile sehemu ilikuja ikafeli. Lakini nimeamka tena na plani zangu baadaye, baada ya muda mchache ujao, ni kuja kufungua ofisi ambayo itakuwa, kwa sababu sasa hivi biashara inaenda kuanzia saa 5 mpaka saa 8, yani huu muda wa lunch ndo nakuwa nafanya delivery.
Kwa nini mtu anywe juisi ya Tanga Asili na asitumie juisi ya sehemu nyingine? Kitu gani ambacho kinaifanya juisi yako iwe na ile asili ya Tanga kama jina lenyewe hasa?
Kiukweli juisi ya Tanga Asili ina uhalisia. Si juisi tu kama ambayo imechukuliwa rangi ikawekwa pale, ikawekwa rangi ya karoti ikafanana na karoti. Juisi ya Tanga Asili ina uhalisia kwa sababu kwanza mji wa Tanga umebarikiwa matunda. Kuna matunda mbalimbali ambayo yapo. Kuna matunda unaweza usilile lakini unaweza kulitengeneza juisi likatumika. Kuna vionjo mbalimbali. Sisi mji wetu huu umebarikiwa, una viungo vya kila aina. Unazungumzia viungo kama mchaichai, unazungumzia viungo kama iliki, unazungumzia viungo kama mdalasini. Ni vitu ambavyo kwanza si kiungo tu, ni dawa. Kwa hiyo unapochanganya katika juisi ukampa mtu anywe, umemtibu kwa wakati huo na bado pia umemburudisha. Kwa hiyo ndio maana Tanga Asili ina uhalisia wa namna hiyo.